Komesha hiyo vita katika jina la Yesu. Mateso, ndoto mbaya, mauti, ukishika kitu hakikai kwenye mikono. Baba, tazama leo wameokoka. Hii ni safari ya wokovu, wasaidie na kuwatetea. Jesus. Sogea mama, na vita kuanzia hapa. Vita yako inaanzia hapa. Wameua kila unachofanya. Familia yako iko wapi?
Mmoja yuko ameolewa, mwingine yuko Kateshi.
Yaani vita waliokuandalia walitaka uparalyze. Umenielewa? Alafu una roho ya hofu, una roho ya uoga. Walitaka uparalyze, wala sio hivyo. Hii ni neema tu ya Mungu. Umetoka wapi?
Kateshi jirani yangu. Kateshi niko kwa dadangu kwa Marombo. Niko kwa Marombo kwa dadangu.
Kwa dada. Shika hapa. Shika mwenyewe. Shika.
Mkono.
Ana vita zikimpiga paralyze. Shika. Baba, katika jina la Yesu, kumbuka hao watoto, usiwaache, usiwapungukie. Katika jina la Yesu. Amen. Baba, kumbuka huyu mtoto. Ninaondoa kila matamko, kila viapo, kila maneno, kila matamko mabaya, mauti na laana, na vivunja katika jina la Yesu. Mauti na laana, kila maneno mabaya, kila matamko, kila viapo, nguvu zote za giza, matamko mabaya ninayavunja katika jina la Yesu. Baba, ninavunja kila maagano ya matamko, viapo, chochote alichokibeba kinyume na mapenzi ya Mungu nimekifuta juu ya mtoto huyu katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninaondoa kila matamko, kila viapo, kila maneno, kila chochote kibaya alichokibeba mtoto huyu nimekifuta ndani yake, bali nimetamka uzima katika jina la Yesu. Amen. Jesus. Huu mkono ulikuwaje?
Mkono na mguu na mkono.
Basi umeona nilichokuwa nawaambia kwamba walimwandaa kuparalyze. Kwa hiyo ilikuwaje?
Nilitaka kuanguka hivi, lakini mwenzangu akaniambia nikae chini, nikae chini. Ilikuwa 2021.
2021. Yaani ulitaka kuanguka hivi, baadaye akakwambia kaa hivi, kaa hivi.
Nikakaa
Nani?
jirani alikuja kuchota maji ya kanisani.
Yaani ulisikia kizunguzungu au ulisikia nini? Ni kizunguzungu tu.
Kichwa kilikuwa kinanisumbua, kichwa kinanisumbua sasa asubuhi.
Kichwa kinauma tu, kinauma.
Kichwa kinanisumbua, kichwa kinanisumbua. Lakini siku hiyo asubuhi nilitoka kanisa kusali. Nilikuwa nasoza nguo zangu mbili.
Wasikia kizunguzungu.
Lakini mwenzangu akaniambia nikae chini, nikae chini. Nikakaa chini, kwa muda wa siku ngapi nikajikuta niko kwenye nalishwa, sijielewi, lakini
Kuna mazungumzo tu. Nenda ukae pale, mwache akae pale. Mchukue tu akae pale, nitaongea naye. Sogea hapa. Baba, katika jina la Yesu, tazama mtoto wako, ninamweka mikononi mwako. Kila alichokibeba, kinachozuiliwa, kinachopingwa, kinachodhibitiwa, akitaka kwenda mbele wanazuia, akitaka kwenda mbele wanapinga. Kila vita iliyosimama ya siri na ya wazi, Baba, ninavunja hiyo malango ya giza. Baba, navunja malango ya kuzimu, navunja malango ya zuilio, yoyote anayezuia kupitia kila alichokibeba, ninavunja kwa damu ya Yesu. Natamka neema na rehema katika jina la Yesu. Amen. Sogea mahali hapa. Name of Jesus. Baba, tazama mtoto wako, namweka mikononi mwako. Kila alichokibeba kinampiga, kila alichokibeba kinamchelewesha, kila alichokibeba kinaweka zuio. Baba, tazama, ninakomboa nafsi yake na roho yake Nakomboa hatima yake, nakomboa hatua yake, nakomboa chochote ambacho kinampiga asivuke, kila alichokibeba ambacho kinaleta mateso juu ya maisha yake. Baba, mkumbuke mtoto wako ameamua kukukimbilia wewe, na mimi namvusha kwenye hilo eneo ambalo yeye mwenyewe amekata tamaa. Baba, msaidie, mtetee, kata tamaa. Nimekukimbilia wewe Baba. Anakupenda, angeenda kwa waganga, lakini amekukimbilia wewe na kutoa kwenye hilo daraja. Umeshindwa kuvuka, toa kwenye hilo daraja, umeshindwa kuvuka, toa kwenye hilo daraja, toa kwenye hilo daraja. Popote kuongelea msumari kwenye hilo daraja, ukitaka kwenda mbele unarudi nyuma. Baba, ninatamka kutoka kwenye hilo daraja katika jina la Yesu, amen. Mwanangu, omba maombi ya toba na rehema. Alikuwa anakuona uko juu ya daraja, uendi mbele au uendi nyuma, umesimama, maana yake unakosa mwelekeo. In the name of Jesus. Oh, Rabba. Baba, watoto wako wamekukimbilia. Kila giza iliyosimama, vikwazo na vizuizi, kila alichokibeba kinachopingwa, kinadhibitiwa. Kuna saa ingine akilala anaota ndoto anasahau, lakini wengine wanakuja kwenye ndoto wanamuinda kule katika maono, kila alichokibeba ili wakiondoe. Baba, leo ninafunga hiyo vita katika jina la Yesu. Amen. Baba, asante kwa ajili ya mtoto wako. Tazama kila alichokibeba kinapingwa, kinazuiwa. Ni misukosuko, vikao vya uharibifu, vita vya roho na vita vya mwili. Baba, kuanzia sasa nimemkomboa katika jina la Yesu. Amen.